Asifiwe sana mtoto wa Mungu na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tayari tumekwisha kuingia katika viwanja hivi vya kanisa la TAG Nayos Revival Center ambalo lipo Nungwi Zanzibar, na tumefika hapa tayari timu ya media ya Jofrey Online TV kwa ajili ya kuleta kile kinachoendelea kanisani mahali hapa ili tuweze kujifunza kwa pamoja, lakini ili tuendelee kumjua Mungu popote pale ulipo duniani unapotufuatilia na nchi barani Afrika na ulimwenguni kote. Okay, upo na mimi Geoffrey John ambaye nitakuwa nakuletea kile kinachoendelea kanisani mahali hapa, na kanisa hili lipo hapa hapa Nungwi Zanzibar na chini ya mchungaji Yohana Hosea Shepa. Na kama unakuja ukiwa unatokea sehemu yoyote au unatokea tauni au unatokea sehemu yoyote maeneo ya Nungwi hii, mwambie kondakta akushushe njia ya Maafa, na kisha kushusha hapo, bodaboda yoyote ataweza kufikisha kanisani. Mwambie konda na mwambie bodaboda yoyote ninakuja kanisani kwa mchungaji Yohana Hosea Shepa, na utaweza kufikishwa vizuri kabisa. Nikukaribisha sana kwamba tunapoendelea kujifunza ukaweze kujifunza pamoja na mimi, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii YouTube utaandika pale Jofrey Online TV na utaweza kunipata moja kwa moja, lakini vile vile Facebook utaweza kunipata Mwinjilisti Geoffrey John, lakini Instagram Geoffrey John, lakini TikTok vile vile utaweza kunipata kwa Geoffrey John. Kwa hiyo usisahau, kila unapoingia katika mafundisho haya au unapopata ibada hii, hakikisha jambo la kwanza unapoingia YouTube, hakikisha una subscribe katika channel yetu. Jambo namba moja, hakikisha una subscribe channel yetu, lakini comment, share video hii au mafundisho haya ambayo tunaenda kujifunza kwa pamoja. Nikusihi usisahau kushare mafundisho haya, ibada hizi ambazo tunaendelea kukuletea kupitia makanisa mbalimbali hapa Zanzibar na huduma mbalimbali zinazoendelea hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu ni moja tu, kwamba tuweze kujifunza kwa pamoja na kulielewa neno la Mungu. Na tunavyoona hivi ni viwanja vya kanisa. Kameramani, unaweza ukanisaidia kuonesha mazingira ya kanisa, lakini jinsi mazingira yalivyo na kama jinsi tunavyoona, haya ni mazingira ya kanisa. Kwa hiyo ukiwa unaingia hapa, bado kanisa linaendelea kupanuliwa au panaendelea kufanyiwa maboresho au matengenezo, na ngoja moja kwa moja niweze kuelekea huko ili tuweze kuona ni kitu gani kinachoendelea hapa kanisani. Lakini vile vile nikukaribishe kwa yeye ambaye unataka kuchangia chochote katika huduma hii, kwa sababu bado tuna uhitaji wa vifaa juu ya huduma hii kuendelea kukuletea vitu ambavyo tunahitaji uweze kuvifahamu au tunahitaji kuendelea kuboreshea matangazo haya na mafundisho haya. Usisahau kutusapoti katika huduma hii kwa chochote kile unachoguswa, kwa sababu bado tuna vifaa vingi vya media tunahitaji kuongeza. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa chochote ulichonacho kwa mchango wako, kwa sehemu unayoguswa. Tukukaribisha na namba zetu ambazo labda unahitaji kuchangia chochote ni 0629 51 29 77 au 0675 12 0400. Narudia, kwa Halopesa 06 29 51 29 77. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unahitaji kusupport katika huduma hii na unahitaji tufike mbali ili tuendelee kufanya vizuri zaidi, usisahau kutusupport katika huduma hii. So ninaelekea kanisani au tunaelekea kanisani. Karibu sana ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana tunapoenda kujifunza. Karibu sana na Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Na unaweza ukaona hayo ni mazingira yetu ya kanisa ambalo liko hapa TAG Nayos, na hapa ni Nungwi Zanzibar, na nikukaribishe sana tunakwenda kujifunza, uwe pamoja na sisi, nikualike nikukaribishe katika ibada hii. Okay. So God bless you. Mungu akubariki sana. Asante sana na Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyoona, huu ni moto wa ibada ambao unaendelea kanisani mahali hapa. So nikukaribishe sana ambao unatufuatilia katika sehemu mbalimbali duniani, katika bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Amerika Kusini na Kaskazini. Karibu sana ushiriki ibada pamoja nasi, na kama unavyoona ibada inaendelea. Upo nami kiongozi wa timu ya media Jofrey Online TV, lakini upo nami Reverend Shooting Geoffrey John. So nikukaribisha sana katika ibada hizi ambazo zinaendelea. Kama unavyoona moto unawaka katika visiwa vya Zanzibar, moto unawaka, moto unawaka. Karibu sana mtoto wa Mungu, shiriki ibada pamoja nasi katika kanisa hili la TAG Nayos Revival Center, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana ambaye unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya muhimu sana, hakikisha na subscribe katika channel yetu. Unapo subscribe katika channel yetu unakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa au notification Pale tunapokuwa tunarusha matangazo na ibada mbalimbali zinazoendelea mahali hapa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupokea notification pale tunaporusha kitu chochote katika chaneli yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu. Nikukaribisha sana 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 ukabidhi pamoja nasi. Kanisa lipo Nungwi Zanzibar, kutokea mjini, mwambie konda magari ya Nungwi, mwambie konda akushushe njia ya Maafu. Ukishuka pale, chukua mabodaboda, waambie bodaboda naelekea kanisani TAG Nayos Revival Center chini ya mchungaji Yohana Hosea Shepa. Utafikishwa mahali hapa kanisani, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Naendelea kuletea ibada hii. Amen.
Roho Mtakatifu anatushindia vikwazo au anatushindia majaribu. Tuliona jinsi Roho Mtakatifu ambavyo anatushindia vikwazo au majaribu, na tuliona habari za Daniel ambapo Mungu alimtumainia na Mungu akaachilia roho wake akakaa ndani yake na utendaji wake ukawa ni mzuri sana. Sasa leo tutaangalia habari nyingine, lakini yenyewe imevuviwa tuna Roho Mtakatifu vile vile, maana neno la Mungu limevuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaandika ujumbe, unaweza ukaandika samehe leo upate uponyaji wa nafsi na roho. Samehe leo, leo samehe upate uponyaji wa nafsi na roho. Samehe leo upate uponyaji wa nafsi na roho. Leo tunaenda kuangalia habari ya msamaha. Msamaha, msamaha, msamaha ni kitu ambacho ni muhimu sana na ni kitu ambacho ni nyeti sana mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ni kitu ambacho ni nyeti sana, na msamaha umefungiwa katika upendo. Mungu mwenyewe ndiyo mwanzilishi wa msamaha, kwa sababu yeye mwenyewe alitupenda. Kwa yeye ndiyo mwanzilishi wa msamaha, na ndio maana kitabu kile cha Yohana 3:16 tunaona, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kwamba msamaha hapo tukapata wanadamu kwamba tulikuwa tumepotea, tulikuwa ni wenye dhambi, lakini yeye akaupenda ulimwengu akaachilia msamaha kwa kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee, awe na msamaha kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msamaha ni kitu gani? Naweza kaandika hapo sasa, naweka msingi mzuri wa utangulizi.
Msamaha ni kutokuona uchungu juu ya kile ulichotendewa au kukosewa. Msamaha ni kutokuona uchungu juu ya kile ulichotendewa au kukosewa. Ni kutokuona uchungu kwa kile ambacho umetendewa au umekosewa. Maana nyingine unaweza ukaandika ni kuachilia. Msamaha ni kuachilia, ni kuachilia kutoka ndani ya moyo wako kwa yale mabaya yote ambayo mwanadamu amekutendea, au rafiki yako amekutendea, au baba yako amekutendea, au rafiki yako amekutendea. Kwa hiyo ni kuachilia kutoka ndani, na unapoachilia kutoka ndani unarudi kwenye upendo wako ule wa kwanza ambao ulikuwa unamthamini, ambao ulikuwa unampenda, unarudi kwenye upendo wako ule ule. Huo ndio msamaha ambao tunaongelea siku ya leo, na tutaweza kuona madhara ya kutokusamehe, kwamba mtu usiposamehe madhara yake ni yapi na faida zake ni zipi. Haleluya! Kwa hiyo tutaweza kuona hatua mbalimbali za msamaha, kwamba hiki ni kitu ambacho ni nyeti sana, na watu wasipozingatia katika hatua hii, watu wengi wataikosa mbingu. Si ya kwamba labda walikuwa watenda dhambi sana, hapana, lakini tu ni kwa sababu alibeba kitu ndani ya moyo wake, alimbeba rafiki yake kwa kile ambacho alimkosea. Haleluya! Msamaha ni kutokuona uchungu. Watu wengi wanakuwa na maswali kwamba mtu amenitendea jambo kubwa kabisa, amefanya uharibifu kwenye maisha yangu, sasa nitamsamehe vipi? Mwingine anasema basi naweza nikamsamehe tu, lakini basi tusisalimiane, ile nimeshamsamehe. Sasa hapo hujasamehe, bado una kinyongo, bado una mchungu ndani ya moyo wako, bado umeshikilia. Sasa msamaha ni kuachilia, msamaha ni kuachilia kwa yale yote uliyotendewa, na unaanza kufanya matendo mema juu ya mtu huyo, na hata kama yule alikuwa bado hajasamehe, maana unataka msamaha ubebe wewe kama wewe kwanza, sio kwamba mpaka jamaa mpaka aje niombe msamaha kwanza. Hapana, Mungu anaanza na wewe, haanzi na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema sasa namsamehe, lakini sitasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kusahau kwa kile kitu ambacho ulitendewa huwezi ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa amekupa sumu, umekula sumu, Mungu amekuponya na ukauko vizuri tu. Sasa umemsamehe. Je, utasahau kile kitendo alichokifanya? Huwezi ukasahau. Lakini msamaha sasa, kwamba huwezi kusahau, lakini jambo hilo haliko tena ndani ya moyo wako, halina mzigo wote ndani ya moyo wako. Moyo wako wote uko wazi, umeachilia. Moyo uko huru, moyo uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wamekamatwa kwenye eneo hilo Mbona Mungu hajibu maombi yangu? Mbona Mungu naomba, naomba, nalia, nafunga na kuomba, mbona sioni matokeo? Haleluya! Umefunga mara nyingi, umeomba mara nyingi, lakini bado huoni matokeo. Nakwambia leo, achilia uone matokeo kutoka kwa Bwana. Haleluya! Hebu tuende kwenye maandiko tuone jinsi ambavyo somo hili ambalo limebeba nguvu, limebeba majibu ya watu, limebeba uponyaji, limebeba matokeo, lakini watu bado hawajajua ya kwamba kumbe somo hili limebeba matokeo. Haleluya! Fungua kitabu cha Efeso, kitabu cha Efeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Waefeso sura ya 4.
Biblia inasema,
Naam.
mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka.
Ehe. Naam.
Na 7. Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Naomba uweke hapo, soma tu mstari mmoja, 26 tuanze mstari wa 30 na kumalizia hapo.
30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ehe. Ehe, 31.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaliondoka kwenu,
Yaondoke.
yaondoke kwenu, na kila namna ya ubaya.
Ehe, pamoja.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, mwe na huruma, msameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko ambayo yanaposema kwamba jua lisichwe ukiwa bado una uchungu ndani ya moyo wako, kwamba mtu amekukosea. Asubuhi, maandiko yanasema inapofika jioni, tayari ule uchungu wa kile kitu ambacho umekosewa, huo uchungu umeshaondoka. Moyo unakuwa uko wazi, unakuwa tayari uchungu umeondoka. Hilo ni neno la Bwana. Kwa nini anasema jua lisichwe? Kwamba mtu anapokukosea kwenye nafsi yako unakuwa na hasira, na ndio maana kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maandiko yanasema kwa kwamba mtu anapokukosea, unapokuwa umebeba ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, kwamba bado unamshikilia yule mtu, bado una uchungu ndani ya moyo wako, nakwambia hivi, hautaenda mbele za Bwana jinsi inavyopaswa, na Mungu hataweza kusikia maombi yako wala hataweza kujibu, kwa sababu moyo wako ambao anahitaji kusema na wewe tayari umebeba vitu, umebeba uchungu, umebeba vitu ambavyo kwamba vimekusababisha kukutenga na Mungu wako. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba jua lisichwe ukiwa bado una uchungu, lakini maandiko yakasema kwamba tusameane sisi kwa sisi, kwamba mtu amekukosea ni lazima uachilie msamaha, ni lazima uachilie msamaha kama vile Mungu ambavyo yeye alitusamehe au anavyozidi kutusamehe, kwamba bado unafanya uovu, unafanya matendo maovu mbele za Bwana na unaenda mbele za Bwana kumwomba msamaha, yeye anakusamehe. Sasa inatakiwa na wewe sasa usamehe vile vile kama yeye Mungu ambavyo anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jiulize ndani ya moyo wako kwamba ni mambo mangapi ambayo mwanadamu amekukosea, rafiki yako amekosea, yamkini ni mume wako, yamkini ni mke wako, yamkini ni mtoto wako, yamkini ni jirani yako, kwamba amekukosea na amekukwaza kweli, lakini bado umeshikilia kile kitu ambacho umekwazwa, bado umeshikilia ndani ya moyo wako, na bado unasema kwamba nina safari ya kwenda mbinguni. Nakwambia siku ya leo ni habari njema ya kwamba achilia ili Bwana akutane na wewe siku ya leo. Haleluya! Nimekwambia watu wengi wako kwenye vifungo, wako kwenye mateso, si ya kwamba labda alifanya uzinzi, hapana. Si ya kwamba labda aliiba, hapana. Si ya kwamba labda alifanya jambo ambalo ni kubwa ambalo kwamba watu wanaogopa dhambi hizo, hapana. Yaani kitu tu ambacho kimemkamata kuto kusamehe. Haleluya! Lakini ni baba yako mzazi. Mimi huwa nakumbuka baba yangu mzazi, kipindi sasa ndio nimeokoka, yeye bado hajaokoka. Akaniambia, nimejitahidi, nimepata visendi vyangu vidogo vidogo, nina malengo navyo hapa. Ananiambia naomba hiyo pesa nikanunue tumbaku ili avute sigara. Sasa pesa na malengo nayo tena nimpe akanunue vitu ambavyo havistahili. Nikamwambia vizuri kabisa, baba, hii pesa nina kazi nayo, na kitu ambacho unaenda kununua hakina faida. Matokeo yake nilikuwa nimejisahau, nikasikia mpini umeshatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu unaweza kuwa umetendewa vitu, mwingine ukuta hata mpaka yaani alitendewa bado, lakini bado ana uchungu, baba alinitendea hiki. Nitoe mfano mwingine. Tuna maandiko mengi sana mtaelewa kwamba huwa ni vifungo ambavyo watu hawajui na wanatembea navyo miaka nenda rudi, wanatembea na vifungo hivyo bila kujua, na wameweka kizuizi cha Mungu kutenda jambo juu ya maisha yake kwa sababu tu bado ana uchungu, bado ana hasira na wazazi wake, bado ana hasira na rafiki yake, bado ana hasira na mume wake, bado ana hasira na mke wake kwa kile ambacho, bado ana hasira na jirani yake kwa sababu ya kile kitu ambacho alitendewa. Pindi nimekuja Zanzibar mwaka 2012 mwezi wa 7, nimeanza kufanya kazi kwa malengo, nafanya kazi kwa malengo, nasema ngoja nianze kuwekeza, sema acha nianze nyumbani. Baada ya hapo nikasema acha nifungue biashara, na kaka yangu ambaye baba mmoja mama mmoja asimamia hii biashara. Haleluya! Kweli nikapambana, nikapambana, kanunua kiwanja kwenye biashara, kampa pesa, kakodi sehemu ya duka, kila kitu kikawa kimekaa sawa. Baada ya kutuma zile fedha ya kwamba sasa afungue biashara, nimetuma leo, nasubiri siku ya kesho kwamba atafuata mzigo, hajafuata. Siku ya pili hajafuata, siku ya tatu hajafuata. Naambia shida ni nini? Nitafuata tu. Baadaye nakuja kuambiwa kaka yako tayari kashatorosha mwanamke. Kwa hiyo hiyo pesa niliyotuma nimetumika, kwa hiyo mna biashara tena. Na umepambana miaka mingi unatafuta fedha, umepambana muda wako umeng'atwa na mbu, jua lako, umepambana na ikafika hatua dokumenti za kiwanja nilikuwa nimeacha nyumbani, akapata shida tena, akaenda kaiba zile documents, kiwanja akaenda akaweka rahani, imefika muda fedha hajalipa, Kiwanja kikaenda, sina taarifa. Baadaye napigiwa na yule aliyechukua kiwanja, bwana unajua, na alikuwa ananifahamu namba zangu anazo, ananiambia, Yohana, unajua sasa hizi kiwanja chako ni cha kwangu. Nikamwambia bwana, hebu acha utani. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha kwako kiaje? Ndio ananielezea. Nampigia simu ananiambia bwana, nitakirudisha tu. Napigia simu nyumbani, angalia wazazi document kweli hazipo. Sasa hapo kwa kawaida ya mwanadamu ukijumlisha matukio yote mawili unaweza ukasema sasa nikifika tukionana tunamalizana hapo hapo, ama zangu ama zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukikutana zinapangwa yaani. Sasa baada ya hapo nikawa na uchungu, nikampigia simu nikamwambia, kuanzia leo wewe si ndugu yangu, yaani usinitafute nisikutafute, yaani wewe ndio tumeshamalizana, wewe si ndugu yangu tena. Sema lakini kile nikisoma maandiko baadaye kampigia simu nikamwambia, bwana fanya juu chini utarudisha, lakini mimi nimeshakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nilienda nyumbani tukakaa kikao na nikatafuta tena mbinu ya kumsaidia ili aweze kupata kazi. Na kweli nikamtafutia, akaenda mbele akapata kazi. Akasema sasa nitakuwa narudisha kila mwezi. Akarudisha miezi miwili. Baada ya hapo na majukumu familia na familia, nikamwambia basi hata hiyo acha kabisa, nimeshakusamehe kabisa, sitaki kurudisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni watu wangapi leo wanatendewa mambo maovu kabisa, mabaya kabisa, lakini bado hajasamehe? Na hajasamehe hivyo, bado anamtaka Mungu. Mungu wetu ni wa msamaha. Mungu wetu ametuachilia. Ikiwa wewe unafanya dhambi, unatenda dhambi na unaenda mbele za Bwana kwa machozi na kulia, Baba nisamehe jambo hili kwa sababu nimekukosea Bwana, na yeye anakusamehe. Anasema vile vile kwamba kama mimi ambavyo ninavyosamehe, kama mimi vile ambavyo ninavyoachilia, na wewe achilia hivyo hivyo, samehe hivyo hivyo. Sasa watu wangapi leo kwamba nakuta yamkini wanaswali pamoja wanasubiri pamoja, wanamtukuza Mungu pamoja, ni ndugu kabisa, lakini hawasemeshani wala hawaongei. Na ukimuuliza mpendo, vipi na safari kwenda mbinguni, naenda mbinguni, labda mbingu ya Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kama mbingu ya Morogoro hapo utaenda, lakini Mungu wetu anasema kwamba ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ametuumba, kwamba na Roho anayekaa ndani yetu, kwamba jinsi yeye tabia yake ilivyo, kwa na sisi tabia ya uungu inaumbika ndani yetu, kwamba hata mtu anapokukosea, kwamba hata jioni haitafika tayari nimeshakupata mpendo. Mungu akubariki sana kwa kile ambacho nimekitenda, mimi nimeshaachilia na Bwana kusamehe kabisa, mimi nimeshakusamehe. Halafu namkumbatia kwamba twende sambamba, tuna safari ya kwenda mbinguni. Sasa wako wapi leo watu wenye safari ya kwenda mbinguni ambao wako hivi? Sababu yule bwana haiwezekani. Baba yangu unajua alichonifanyia? Yaani mwingine kutakusomesha tu shule ameshikilia mpaka leo. Kama hakunisomesha kwa maana mimi nalipa kisasi. Sasa kunisomesha, nimepambana, nimezipata. Kwa hiyo yeye ana kitaka cha moto.
Hakipati cha moto, na kipata cha moto wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakipata cha moto wewe, hakipati yeye. Kwa sababu bado umeona uchungu, bado umebeba vitu. Hebu tuende kwenye maandiko, utanielewa huko mbele. Utanielewa na utajua ambapo somo hili ni nyeti sana, somo hili ambalo limebeba majibu yako, ambapo limebeba utukufu wa Mungu katika somo hili. Utaelewa. Na mkini utakapoenda kuomba, jinsi ambavyo utakuwa umeachilia msamaha, uchungu umeondoka, utakutana na majibu yako tunapoenda kumaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Leo utakutana na majibu yako, kwa sababu kuna vizuizi tu ambavyo kwamba adui ameweka ili kwamba usipate upenyo, ili kwamba usione matokeo ya wokovu ulio nao. Na mimi kwa kweli namuomba Mungu sana, na kwa kweli najitahidi, na ninamuomba Mungu azidi kuachilia moyo wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba andika vitu hivi: hasara au madhara ya kutokusamehe. Madhara au hasara za kutokusamehe. Kuna hasara na kuna madhara makubwa sana ambayo watu leo wanatembea nayo, hasara nyingi, kwamba wamo ibadani lakini wana hasara, wana madhara kwa sababu hawajaweza kusamehe, kwa sababu hawajaweza kuachilia ndani ya mioyo yao. Wanatembea na vinyongo, wanatembea na hasira, wanatembea na chuki. Chuki zimejaa, wivu umejaa. Kiona tu mpendo mwingine kaweka vizuri, eh? Eh? Dada yangu hapa kaweka mambo vizuri, kaweka na kikoti safi kabisa, kapendeza. Yule mwingine tunakuta yeye anaangalia tena anachukia, yani ndani moyo wake. Yeye anaanza kununa tu. Unamsema mpendo Bwana Yesu amenuna. Nijiulize hii shida nini? Uchungu, hasira, ghadhabu. Maandiko yanasema hasira, ghadhabu na uchungu viondoke ndani ya mioyo yenu. Leo nimeshasema naenda kuharibu. Kwa naomba nimalizie, twende haraka haraka. Namba moja, hasara ya kwanza ya kutokusamehewa na Mungu. Yaani jinsi wewe ambavyo umebeba chuki vile vile, ambavyo umebeba uchungu vile vile, ambavyo umebeba mtu vile vile, na Mungu hawezi akakusamehe. Yaani hasara ya kwanza kutokusamehewa na Mungu. Yaani hata kama ukienda vipi mbele za Bwana, kama una uchungu, kama umebeba vitu, huwezi kupata msamaha. Hasara ya kwanza kutokusamehewa. Lakini hasara ya pili ni kukosa amani ya moyo. Kwamba mtu ambaye amebeba vinyongo, umebeba kutokusamehe, umebeba vitu ndani ya moyo wako, kwamba siku zote amani ya moyo inaondoka. Huna amani muda wote, muda wote kana kwamba umenyeshewa mvua.
Kugombana.
Watu wanajiuliza huyu mtu anaumwa au shida nini?
Unasikiliza kweli?
Kuna shida yako, kuna kitu umebeba ndani ya moyo wako, umeshikilia vitu kwa bado vitu hivyo vinakusumbua, ndio maana huna amani, huna furaha. Utaona watu wana furaha, wanamsifu Mungu, Anarukaruka anashangilia, mtu utaiona yupo tu. Haleluya! Yaani kama umenyeshewa mvua. Sasa mbona wengine tuna furaha? Mbona wengine tunamshangilia Mungu? Kumbe yaani akirukaruka tu anakumbuka hivi jamaa yule ndo aliyenifanyia hivi kweli. Yaani anakosa hata ule ujasiri wa kumjibu Mungu. Yaani kina hivi kweli. Alafu ya mwingine sasa mwingine aliyemkosea yuko hapa hapa. Haleluya. Leo mwingine yamkini yuko hapa. Anatupa jicho na muona jinsi anavyotarajia, anasema huyu angejua jinsi ambavyo. Yaani anashindwa tu kwamba afanye nini. Halafu wakati huo ukiuliza ngapi tuna safari ya kwenda mbinguni, mkono yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa msamaha. Haijalishi ni mama yako mzazi, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni mpendwa mwenzako, kwamba amekukosea, achilia ili Bwana aendelee kutembea pamoja na wewe, ili Bwana aendelee kuonekana juu ya maisha yako. Haleluya. Hasara. Lakini hasara za kutokusamehe zinasababisha kifo cha kimwili kabisa, yaani kifo cha kimwili kabisa. Kutokusamehe kunasababisha kifo cha kimwili kabisa, yaani kifo cha kiroho na kifo cha kimwili, yaani vyote vinakuwa pamoja kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu umembeba kwa lile jambo ambalo amekukosea. Kwa hiyo utakapoendelea kukaa na huo uchungu, utakapoendelea kukaa na hizo hasira, matokeo yake ile hasira itaanza kuzalishwa kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutokusamehe kwako, kukaa na huo uchungu, kwa unapoendelea unaendelea kuzalishwa, dhambi inaendelea kuzaa, dhambi inaendelea kuzaa, na dhambi ikishakomaa ni dhambi mauti. Kwa hiyo utajikuta tunaanza kufikiria hivi sasa, huyu nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimjuzie, sanapitaka na kibodaboda hapo. Ngoja niweke mawe makubwa kwenye kona hii. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuweza kusamehe. Anaanza kutafuta mbinu, anaanza kutafuta sababu ya kutoa uhai wa mtu. Na ndio maana unaona leo watu wengi matokeo ya kutokusamehe. Naambiwa tu familia fulani walikuwa hawapatani majirani, jamaa akaenda akakatakata vichwa vya watu kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu ya ghadhabu. Kumbuka niliangalia sijui ni Tarime, sijui ni Musoma, niliona wiki kama iliyoisha, mama anapigiwa simu, yuko shambani, anaambiwa aje nyumbani. Anauliza kuna nini? Anasema njoo nyumbani, haambiwi kwamba kuna nini. Halafu anafika nyumbani anakuta umati wa watu wamejaa. Anaenda kuangalia mtoto wake wa kike, binti mdogo miaka 12, amekata kata mapanga, na aliyefanya hivyo ni ndugu kabisa wa damu. Anaulizwa shida ilikuwa ni nini, walikuwa wamekosana, kwa kaamua kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo hasara za kutokusamehe na watu kutokusamehe imewafanya hata wasimjue Mungu, na Mungu Yuko mbali nao kwa sababu adui shetani ndio jinsi ambavyo anataka kwamba watu watembee na hasira, watembee na ghadhabu, watembee na kutokuelewana, ili ya kwamba mwili wa Kristo usijengwe, ili ya kwamba upendo wa Mungu usionekane. Kwa kwamba unakuta watu wanatembea hata makanisani, watu wanafanyana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anatukumbusha kusamehe. Ujumbe huu unajua kuna mtu ambaye umelengwa kabisa. Kuna mtu ambaye leo ni siku yako ya kuponywa. Umekaa miaka mingi hata usemi na wazazi wako. Umekaa miaka mingi hata ndugu zako huwasalimii. Na bado uko kanisani. Na bado unasema kwamba ninamtukuza Mungu. Achilia leo. Nasema achilia leo. Hasara nyingine ni kuwa na msongo wa mawazo. Yaani mtu ambaye hasamehi, huwa hasamehi, yaani linakuja ile anabeba, linakuja ile anabeba. Yaani mwambie Bwana, nimesikia mtu anakusema hivi hivi anabeba, anasikia kwa Bwana nimeambia hivi, na unakuta kwamba adui shetani sasa mbinu anavyotumia. Yaani kwamba yamkini hata huyo mtu asemi kitu kama hicho kabisa. Lakini adui anataka ikose mbingu, kwa hiyo unajikuta anakwambia Bwana Edgar, unasikia anachokisema, lakini kaniambia hivi na hivi, miguu yako iko tenge, miguu yako imepinda. Halafu kwa kuambiwa hivyo, Edgar ameshakuwa ni mtu wa hasira. Yaani mtu wa hasira. Nakwambia hiyo ni mbinu ya adui kukutoa kwenye mstari. Hiyo ni mbinu ya adui ya kukutoa kwenye msingi wa neno la Mungu, au ni mbinu ya shetani ya kukutoa kwenye hatima ya maisha yako. Ndio maana umekwama, unakwama, lakini ukikumbuka kwamba kuna watu ambao umekwazana nao na hujawahi kusamehe, hujawahi kuachilia. Nakwambia mchana huo leo utakapoenda kuachilia kwa Bwana na kujiachia kwamba hakika huu uchungu uko ndani yangu leo unaondoka. Bwana, malango ya mbinguni leo yatafunguka na Bwana ataenda kujibu, na Bwana ataenda kuachilia ahadi ya moyo wako na hatima ya maisha yako leo itaenda kupatikana, kwa sababu umeachilia mbele za Bwana. Na kama Mungu wetu ambavyo yeye ni wa rehema, ni wa msamaha, ambapo Bwana tusamehe, na ataenda kusamehe, na utaona majibu ya maombi yako siku ya leo. Haleluya! Kushindwa kufikia kwenye hatima kwa sababu ya kutokusamehe. Hasara. Yaani huo ni mtego kizuizi. Umeshindwa kuona mtego. Jamani, naomba tusome maandiko haraka haraka hapa. Naomba tukimbie haraka haraka Luka. Naomba msomaji mmoja. Naomba maiki moja mtu alisomea haraka haraka, nisomea haraka haraka. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 3, mstari wa 3 hadi wa 6.
Luka 17 mstari wa 3.
Ehe.
Jilindeni
Naomba tu jilindeni,
kama ndugu yako akikosa,
Kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe,
mwonye, akitubu msamehe, na kama akikukosa mara saba
na kama akikukosa mara saba katika siku moja, amekukosea mara saba katika siku moja, neno la Mungu linasema
katika siku moja, na kurudi kwako mara saba,
na kurudi kwako mara saba,
akisema nimetubu, msamehe.
akisema nimetubu nisamehe, unasamehe. Endelea.
Mstari wa 5. Mitume wakamwambia, Bwana,
Yaani hapo sasa kwenye mjezo leo Petro akasema, anasemaje?
tuongezee imani.
Tuongezee imani. Akasema hii jambo
Kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali,
Kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali,
mngeuambia mkuyu huu ng'oka,
ungeuambia mkuyu huu ng'oka, ukapandwe baharini, nao ungewatii.
ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Haleluya. Achia hapo hapo. Tunaona jinsi ambavyo maandiko kwamba ndugu yako anapokukosea kwa siku, hata kama Yesu mwenyewe anasema kwamba hata kama ndugu yako amekukosea mara saba kwa siku moja, sio kwa siku, kwa siku moja. Hebu jiulize, yaani mtu anakukwaza yaani kwa siku anakuja na kukorofisha na kukorofisha, hapo anakuja tena, ndugu yangu wewe, naomba tu nisamehe. Yaani nataka unisamehe. Maandiko yanasema haleluya. Yaani umejisamehe basi nimeshakusamehe, hapo tena jamani nakuja tena. Jamani nakuja au wewe ndio yaani anakukorofisha tena. Hapo anakuja na nisamehe tena. Maandiko yanasema kwamba yale yanapokuja hata kama ni mara saba, samehe. Petro akasema sasa hili jambo hili ni nzito hii. Hii ni nzito hii. Hili jambo ni gumu hili. Akasema Bwana, sasa kwa jambo hili tuongezee imani. Haleluya. Lakini nakwambia mpendwa, kwa Mungu yote yanawezekana. Akasema hata kama ukiwa na imani kidogo, chembe ya haradali, unaweza ukaambia mlima ung'oka. Sijajua ni mlima gani ambao umesimama ndani ya maisha yako, ni uchungu wa namna gani ambao umesimama ndani ya maisha yako. Leo nakwambia unaposamehe kila mlima na kilima ambacho kimekuwa kizuizi ndani ya maisha yako, leo kitaondoka, kwa sababu kuwepo Bwana yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kusamehe inawezekana, na kuishi inawezekana, na kuwa na amani na kuwa na amani inawezekana. Kwa Mungu kwake yote yanawezekana. Kwa sababu kwake yote yanawezekana. Haleluya. Petro muda wote wameona matendo ya ajabu, anasema ongezewe imani tena. Haleluya.
Angalia usijichafue.
Wangapi wanataka ongezea imani leo ili waweze kusamehe? Wangapi wanataka ongezea imani leo ili waweze kusamehe? Haleluya. Maana wengine wanahitaji kuongezea imani kwa Petro alivyosema kwamba kwa kweli kwa jambo hili wote unajua. Mhubiri najua. Niombe tu niongezee imani. Haleluya. Hebu tuongeze maandiko mengine. Kitabu cha Mathayo kile haraka haraka msome malizia hapo. Hakika nasikia uwepo wa Bwana, nasikia nguvu za Bwana na nimeona nguvu za Bwana katika neno hili, na hakika nazidi kumwona Mungu, na nimeanza kusoma, nilianza kusoma ndani ya wiki hii, namuuliza Bwana akanipa neno hili. Hakika ni neno kutoka kwa Bwana na ni neno la wakati ambalo limekuja katika maisha yako, ili kwamba leo Bwana aseme na wewe, ili kwamba leo Bwana akufanye kutana na wewe. Haleluya. Mathayo 18 mstari wa 15 na 17. Naomba nisome haraka haraka.
Mathayo 18:15
18 mstari wa 15 hadi 17.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili.
Ndiyo. Kuna jambo muda wangu akaachia ili niweze kumalizia. Na hapa maandiko yanasema kwamba kama ndugu yako amekukosea, umejaribu yaani kwamba yaani nenda kwanza wewe kama wewe, mfuate, mwambie hakika hapa nimekukosea, naomba nisamehe. Asipokusamehe, unachukua rafiki yako mwingine, unaenda naye, unaenda tena unamwambia, hebu Bwana, nimekuja mara kwanza, sasa nimekuja tena na rafiki yangu, naomba tutengeneze na Bwana.
Akikataa tena, yaani ambaye unaweza kuongeza tena mwingine, ili kwamba wewe hata kama akiwa bado ameshikilia kile kile, wewe mbele za Bwana umeshakuwa safi na Bwana ataendelea kukutumia wewe, umeshanao. Na nasema nimeshaandika kabisa, unawaambia kanisa, na kanisa liposikiza maandiko yanasemaje? Au kwako kama mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauna ugomvi naye na uko naye, lakini wewe sasa tayari umeshanao, umeshasamehe. Haleluya. Sasa hebu tuende kumalizia hapa. Funga kitabu hicho hapo hapo, naomba soma mstari wa 21. Mstari wa 21.
21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na mtumwa wake.
Haya sasa, naomba sasa hebu ishie hapo. Huu mfano leo tunautaona huu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kumalizia hapo. Ndio. Kama Yesu ndio hapo. Haleluya. Ndio tuhubiri pamoja. Tumalizie ujumbe huu. Na upako unaenda kushuka hapa, amen. Na moto unaenda kushuka, amen. Sasa naomba nakudai. Samehe. Alafu wewe ndio kusamehe, utaenda kwa huyu naye alikuwa anakudai. Wewe utamuomba msamaha huyu, wewe utakataa kumsamehe. Yaani bwana ndio mkamana sasa, leta pesa zangu bwana, tunamaliza. Haya.
Anaongea siri.
Wewe kakae, nenda tu pale. Kakae pale. Haleluya. Sasa ule mfano kwenye maandiko ambayo kwamba alikuwa anatoa mfano hapa, Yesu alitoa mfano.
Anaongea siri, lakini
Huyu ni mtu ambaye ninamdai. Sasa naenda kumdai. Ni maziwa milioni 10. Sasa mheshimiwa, sasa uliniahidi mwezi wa kwanza utanipa pesa zangu. Mwezi wa kwanza nilikuja ukaniambia nisubiri mwezi wa pili, hujanipa.
Bado nahitaji nikipata nitakupa. Niongezea hata miezi miwili ndio nitakupa hela yako.
Nikuongezea mwezi miwili. Baba, sasa si umeona muda wote ambao nimekupa muda, siku zote unanizungusha tu. Kwa nini unanizungusha?
Nakuomba naomba uvumiliane kidogo, si unajua maisha kila changamoto nyingi. Nakuomba nisamehe, nipe muda kidogo nitakupa hela yako.
Kwa nini unanidanganya sasa? Mbona wewe si uniambia kabisa kwamba kuna time tunachukua pesa unanirudishia. Kwa nini hujanipa sasa?
Naomba unisamehe, nipe muda nitakupa hela yako.
Leta pesa zangu bwana.
Naomba unisamehe, nitakupa hela yako. Nakuomba nipe muda nitakupa hela. Sijakataa kukulipa ila sema ni mambo yameingia.
Sasa mimi nakusamehe. Ile jitahidi unaendesha pesa zangu.
Nitakulipa.
Amen. Sasa huyu naye anaenda kwa mtu anayemdai.
Vipi? Na sasa nimekuja kwenye ile shida yangu vipi? Vipi ile yangu?
Ongezeni sauti kidogo.
Nipate au?
Mambo hayajanyoka vizuri. Sasa yani yamepishana kidogo. Kwa hiyo naomba univumilie ili nipange ili niweze kusikiliza
Nimekuvumilia sana, leo nataka hela yangu.
yangu. Najua mwanaume kazi
Leo mimi sio kwa sababu nataka hela yangu.
yangu, naomba usikilize
Nataka hela yangu. Yaani leo naondoka na hela yangu.
yako. Sasa watu wanakuona.
Oh, kuna kumsaidia pembeni. Naona jamaa hataki kumsikia.
Na sitaki maneno mengi, nataka hela.
Samehe ndugu yangu. Nivumilie, nipe hata wiki 2. Nivumilie.
Yaani leo naenda na hela.
Ndugu yangu.
Amen. Haleluya. Sasa huyu jamaa ukisoma hapo, nimefupisha kutokana na muda wetu, kwamba huyu alikuwa anadaiwa na alikuwa anadaiwa fedha nyingi tu. Alipoenda kwa bwana wake ambaye alikuwa anamdai, akaomba kusamehewa na apewe muda. Baada ya hapo akasamehewa na bwana wake, akamwambia basi nenda zako kwa amani. Kwa hiyo akawa amesamehewa. Na yule kuna mtu ambaye alikuwa anamdai. Kwa hiyo alipoenda kwa yule mtu anayemdai, akafika akamkaba na kwambia lazima unilipe. Yaani hapa ni lazima leo, ama zangu ama zako, ni lazima unilipe. Na tunaona maandiko kwamba akamkamata pamoja na familia yake, akakamata wote, akatupa gerezani. Sasa baada ya hapo, yule bwana wake ambaye alimsamehe fedha nyingi, tunaona kwamba akapata zile taarifa ya kwamba yule mtumwa ambaye ulimsamehe wewe, naye ameenda kwa mtu ambaye kwamba alikuwa amemkosea, hajaweza kumsamehe. Kilichotokea, alichokifanya kinageukia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kutokusamehe, madhara ya kutokusamehe. Maandiko yanasema katika mfano kwamba yule bwana wake akaghadhabika, kwa nini mtu huyu nimemsamehe vitu vingi, nimemsamehe vitu vingi, lakini yeye hawezi, ameshindwa kumsamehe ndugu yake. Kwa nini? Maandiko yanasema alikuwa ameshasamehe, alafu tena anarudi kwenye kitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na bwana wake na yeye tena anatupa hivyo hivyo, kama ambavyo maandiko yanasema kwamba watu wa Bwana tumekuwa ni watu ambao tulienda mbele za Bwana kumwambia Bwana, Bwana nisamehe, Bwana mimi nimefanya dhambi ile hii, umetaja kila kitu ambacho umefanya mbele za Bwana, lakini bado hujapatana na mtu ambaye amekukwaza, bado hujapatana na mtu ambaye alikutendea jambo baya kabisa, bado umeshikilia ndani ya moyo wako. Na mimi leo nakupa habari njema ya kwamba Mungu wetu anahitaji tuachilie msamaha, ili na yeye kwamba aseme na sisi, ili kwamba na yeye tusamehe na kutuponya katika majaribu mbalimbali, katika shida mbalimbali ambazo unapitia. Bwana leo majibu yako kwa Bwana unapoenda kuachilia msamaha katika mchana huu. Haleluya. Kisoma kitabu cha Mathayo 23:24. Naomba tu hapo utasoma kwa muda wako, kutokana na muda wako. Andika kitu faida ya kusamehe. Nimalizia hapo, andika faida ya kusamehe. Nenda kuna vigeuzo tu. Yaani hizi hasara zigeuzo. Unapoachilia msamaha, moyo wako unakuwa na amani. Unapoachilia msamaha, unapata mpenyo wa kiroho. Unapata mpenyo wa kiroho. Yaani unapoenda mbele za Bwana hauna kitu kizuizi chochote. Tunaona leo watu wengi ambao wanaenda mbele za Bwana kwa sababu ya makwazo ya dunia hii, kwa sababu ya vitu vya dunia hii. Anaenda mbele za Bwana anajiuliza kwamba anaomba, anachukiwa na Roho Mtakatifu. Kumbe yeye analia, anaomba, analia, utadhani Roho Mtakatifu ashuka. Kumbe anajiuliza huku kile kitu ambacho ametendewa ni pale uchungu uliomkumbusha. Lakini nakwambia mchana wa leo kwamba utakapoenda mbele za Bwana kwa amani, utakapoenda mbele za Bwana kwa moyo uliofunguka, Bwana ataenda kuachilia majibu yako, ataenda kuponya moyo wako, ataenda kufanya.
Ugonjwa ulio nao, kwa sababu tumemsamehe mtu mmoja ambaye alikukosea katika maisha yako. Bwana, majibu ya Bwana leo yatashuka ndani yako. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Neno la Bwana ni hai. Neno la Bwana ni nguvu. Neno la Bwana lina nguvu. Neno la Bwana linatuponya na kutuganga kutoka kwenye maangamizi. Je, ni mara ngapi umeshindwa kusamehe? Ni mara ngapi umekosewa na bado umebeba hasira, na bado umebeba uchungu, bado umebeba na unatamani kwenda mbele za Bwana? Maandiko yanasema pale pana moyo mgumu pana moyo baraka. Pale mtu ambapo ameachilia upendo panakuwa na amani, panakuwa na furaha. Kama Mungu wetu ambavyo anatupenda. Kwa nini umekuwa na moyo mgumu juu ya wazazi wako? Kwa nini umekuwa na moyo mgumu juu ya jirani zako? Kwa nini umekuwa na moyo mgumu juu ya mpendwa mwenzako? Na una safari ya kwenda mbinguni. Achilia leo huo uchungu ulio nao, achilia leo. Ninakusihi kwa neno la Bwana, ninakusihi kwa neno la Bwana. Sijui nasema na nani? Bwana ambaye anachunguza moyo wa mwanadamu. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa kimya bila kusema na wazazi wako. Haijalishi umekaa miaka mingapi yamkini husemeshani na jirani yako. Yamkini umekaa miaka mingapi husemeshani na ndugu yako na mpendwa mwenzako. Leo ni wasaa kutengeneza na Bwana ili uweze kuona utukufu wa Bwana, ili uweze kuona nguvu za Bwana, ili uweze kuona matokeo, ili uweze kuona mpenyo. Ni mwaliko leo, ninakuita leo, achilia sasa huo uchungu kimesababisha kizuizi cha kumwona Bwana. Hiyo hasira ulizo nazo, unakaza mpaka unatetemeka, unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hizo hasira za yule aliyekukosea, unashindwa kwenda mbele za Bwana. Achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa upendo, ndiye mwanzilishi wa kusamehe. Yeye alitusamehe tungali wenye dhambi, yeye ni mwingi wa rehema, na hata haijalishi umefanya mangapi, haijalishi umekosea mangapi, haijalishi umefanya dhambi ya kiasi gani, unapoenda mbele za Bwana kwa moyo mweupe ambao umesamehe, umeachilia, Bwana atakusamehe leo, na Bwana atakusamehe uovu wako, atakuponya magonjwa yako. Na maandiko yanasema akusamehe dhambi zako na kukuponya magonjwa yako yote. Nakwambia katika mchana wa leo, Bwana ataenda kukuhudumia, Bwana ataenda kukutana na wewe katika shida ulio nayo, katika ugonjwa ulio nao, yamkini umeupata ugonjwa wa moyo kwa sababu ulibeba watu ndani ya moyo wako. Ramakasete Hiyo presha umekaa na presha muda mrefu, yamkini presha imesababisha bila kusamehe, moyo wako umeghadhabika, moyo wako umekunjamana. Tunaona Kaini anaambiwa, kwa nini moyo wako umekunjamana? Je, ukitubu na kusema utapata kibali? Dhambi imepotea mlangoni, ya kupasa ushinde. Ramakosetemasaka rekeyamakasata rinenimakosata ramakosikelebasata. Sasa nasema jambo kusamehe si jambo jepesi, ni kujiachilia kwa Bwana. Ndio maana nasema Bwana, niongezee imani, tuongezee imani, tuongezee imani, lakini nakwambia kwa imani ndogo uliyo nayo, ukiachilia msamaha, Bwana ataenda kujibu mahitaji yako. Bwana Neno la Bwana li hai. Neno la Bwana li hai. Neno la Bwana lina nguvu. Neno la Bwana lina uwezo. Bwana linaonekana jambo lote sana. Bwana kila wana uchungu wa nyoyo. Kila wana uchungu wa nyoyo. Bwana mapana ya Bwana mioyo yao. Bwana moyo wako Bwana. Moyo wao Bwana. Enda kufungua mioyo yao. Enda kufungua mioyo yao. Kila uovu, kila ghadhabu, kila uchungu, kila ghadhabu, Bwana enda kung'oa kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unasema hakika neno limekuja kwa wakati, nahitaji kutengeneza na Bwana. Unaweza kupita mbele haraka sana, unaweza kupita mbele haraka sana, unaweza kupita mbele haraka sana. Unasemezana ndugu zako, unasemezana marafiki zako, unasemezana na majirani yako. Ni wasaa kutengeneza, ni wasaa kutengeneza na Bwana, ni wasaa kutengeneza na Bwana. Na kwa vile Bwana upate mkono, ndio maana upate ushindi, ndio maana unakuwa mzito hata kwenye kuomba, ndio maana unakuwa mzito hata kwenda mbele za Bwana, kwa sababu umebeba vitu ndani ya moyo wako, kwa sababu umebeba uchungu, umebeba huzuni. Aramakasota rinelimakasaya basi rikaramakasaya Baba yuko tayari kusamehe leo, lakini umebeba hiyo dhidi yako, umebeba ndani mwako, unasema usisamehe. Leo ni wakati wa Bwana, leo ni wakati wa Bwana, leo wakati kuachilia na Bwana tayari kusema na wewe, na Bwana ataka kukupa, Bwana ataka kukuuliza wewe, Bwana ataka kukuuliza ya kusamehe Baba Bwana ambaye wazuia msamaha. Endelea kuomba wewe, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana kusamehe, endelea kumwambia Bwana ya kuachilia, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea mbele, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kujiachilia kwa Bwana. Kila uchungu na madhara ya Mungu viondoke ya maisha yako, kila uchungu wa kiama, kila uchungu wa kiama ambao unasababisha usionekane. Yamkini mume wako, yamkini mke wako, yamkini mchumba wako, yamkini ni jirani yako, yamkini ni baba yako, mama yako, ndio bado ulitaka kwa sababu umechilia ndani moyo wako. Bwana anataka moyo wako wazi, Bwana anataka moyo wako wazi, ili aseme na wewe, maana anasema tumpende Bwana kwa moyo wetu wote na akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, lakini ndani ya moyo umebeba uchungu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana kusamehe, endelea kumwambia Bwana kurehemu kwa yale makosa uliyotenda, kwa yale makosa uliyotenda, kwa yale makosa uliyotenda. Bwana ni Mungu wa rehema, Bwana ni Mungu wa rehema. Endelea kuomba, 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 wenzako kule nyuma, wana maombi wengi kusaidia kule nyuma. Ramakasa, endelea kujiachia. Bwana anaangalia moyo wako, Bwana anaangalia ndani moyo wako, Bwana anataka Bwana anaona ndani ya maisha yako na anakusamehe kule kwa msamaha nimekuona sababu kwa achilia leo ili Bwana aseme wewe, achilia leo ili Bwana akuponye, achilia leo Bwana ule ugonjwa wako ya muda mrefu inasababu samehe, achilia